Jamani, mimi nilikuwaga na mahusiano na kaka mmoja. Sasa nilikuwa na shogangu, aliona jinsi yule kaka anavyokuwa ananihudumia, akamwambia rafiki yangu mwingine, yani nitamkomoa Neema, nitafanya vyovyote, nitatembea na yule kaka. Sasa kuna siku alikuja akaniambia, huyu aliyesema kwa atamkomoa Neema.
Aha.
Kuna siku akamfuata Neema, akamwambia nataka kutoka, naomba nguo kali nivae nipendeze, yani ni wake. Neema akamvunjia kabati kweli kweli, akamvalisha vizuri sana tu nguo zake yeye Neema. Yule dada akaondoka. Neema akamfuatilia nyuma, kumbe alikuwa anaenda kuonana na mwanaume wangu. Neema anasema, yaani nilivyofika nikawakuta walipokaa, nilimvua tu zile nguo zangu, badala ya kunikomoa mimi nikawa nimemkomoa yeye. Naitwa Neema Nyiti kutoka Kitile Matembele ya pili.
Bwana, hii sikudhalilisha hiyo. Isifike stage hiyo jamani. Lakini kweli kikulacho.
Kinguoni mwako.
Ndio yale yale tunaambiwa.
Tukumbushane kuhusu VituVyaNdani ya leo.
VituVyaNdani, umewahi kumkomoa mtu au wewe mwenyewe kukomolewa na matokeo yake yalikuwa vipi? 0742 111
777. Naitwa Barbara Hassan.
Franki Kashonde.